Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Daktari Louis Shika mwenye umri wa miaka 48 ambaye wiki iliyopita alitaka kununua nyumba za mfanyabiashara Saidi Lugumi anatarajiwa kupelekwa hospitalini kupimwa afya ya akili. Akizungumza katika mahojiano maalum, kaimu kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishina mwandamizi msaidizi wa polisi Benedict Kitalika amesema uamuzi wa kumpeleka hospitalini Dr. Shika kuchunguzwa afya yake umetokana na uchunguzi wa awali ulioonyesha anaweza kuwa na tatizo la akili. Amesema uchunguzi wa afya ya akili ya Dr. Shika utasaidia jeshi la polisi kwenye upelelezi wake. Kamishna Kitalika amesema uchunguzi wa awali ulihusisha historia ya maisha yake ulionyesha ni msomi aliyewahi kushika nafasi mbalimbali za uongozi nchini Urusi kabla ya kurudi nchini na kuishi kwenye chumba kimoja cha kukodi, huku sababu za kurudi kwake zikiwa hazijajulikana. Amesema uchunguzi wa polisi umelazimika kwenda mbali zaidi kuangalia tatizo linalomsibu na kama kuna jinai yoyote. Kamanda huyo amesema polisi haiwezi kuangalia jinai peke yake iwapo kuna kitu cha ziada kimeongezeka na hakipo sawa, hivyo wanapaswa kwenda mbali zaidi kiuchunguzi ili waweze kujua chanzo cha tatizo na kulifanyia kazi. Wakati huo huo, jalada la kesi ya Dr. Shika limepelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali AG ili aweze kuangalia kama kuna jinai yoyote itakayoendelea kwa mtuhumiwa huyo ama la. Kamishna Kitalika amesema licha ya jalada hilo kuwa mikononi mwa AG, imebainika kuwa baadhi ya kanuni wakati wa mnada wa nyumba ya Lugumi hazikufuatwa. Akitaja moja ya kanuni hizo ni kulipa asilimia 25 pale pale baada ya mteja kujitokeza, hali ambayo inaongeza shaka. Wiki iliyopita Dr. Shika alijitokeza kwenye mnada wa nyumba tatu za Lugumi, mbili ziko mtaa wa Mbweni JKT na moja iko Upanga, na kushinda minada yote. Mnada huo ulifanyika na kampuni ya udalali ya Yono kwa amri ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA. Dr. Shika aliahidi kununua nyumba hizo kwa thamani ya shilingi bilioni 2.3 na kutakiwa kulipa asilimia 25 ya fedha hizo ambazo ni shilingi milioni 800. Alishindwa kulipa na badala yake alieleza kuwa anasubiri aingiziwe fedha benki na hivyo kukamatwa na polisi akidaiwa kuharibu utaratibu wa mnada. Kwa habari nyingine kama hizi, hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.